Naitwa Apostle Johannes John. Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Na leo nataka nikufundishe rafiki yangu, leo nataka tujifunze funguo kuu tano ambazo zitakusaidia kama ni Mkristo unataka uanze kufundisha labda mitandaoni. Wewe ni Mkristo unataka uanze kufundisha watu sehemu tofauti tofauti. Lakini pia kama Mkristo ambaye unataka uwe na kitu fulani cha kufanya ambacho kitasaidia mamilioni ya watu ili wapate elimu, wapate maarifa, ili wawe watu wakuu duniani. Kitu cha kwanza au ufunguo wa kwanza wa kuzingatia, lazima kwanza uwe kwenye mawazo sawa. You have to create the right mindset. Nikiwa na maana gani? Fikra yako ndo tiketi yako ya kufanya kitu fulani kikubwa kwenye maisha. Nikiwa na maana gani? Mwanadamu alipewa vitu vitatu, alipewa mwili, alipewa nafsi na alipewa roho. Sasa ndani ya nafsi huwa kuna akili, kuna maamuzi na hisia. Kwa hiyo ili uweze kufanya mambo makubwa, uanze kutengeneza content zitakazoweza kuwasaidia mamilioni ya watu, lazima uwe tayari kuwa kwenye akili sawa, mawazo sawa na fikra sawa ambavyo vitaweza kuleta maamuzi mazuri. Cha pili, lazima utafute kitu utakachojihusisha nacho. Lazima utafute kitu ambacho ni cha msingi utakachojihusisha nacho. Nikiwa na maana gani? Hapa duniani, iwe ni kwenye tasnia ya Injili, kuna mambo mengi sana. Kwa hiyo lazima uwe tayari kuchagua kwamba mimi nitajihusisha kwenye jambo fulani au nitafundisha jambo fulani, na ukishajua ni kitu gani kinachotakiwa kufata, ni kuhakikisha unaandaa sasa topic zinazohusiana na kile kitu, lakini pia na maudhui yanayohusiana na kile kitu. Lakini pia lazima uwe tayari kutafuta na vifungu vya Biblia vinavyoendana na kile kitu ambacho unataka uwafundishe watu, ili basi neno lile utakalowafundisha moja kwa moja liwa connect kwenye maandiko matakatifu ili wapate baraka. Lakini kitu cha nne, hakikisha unaweka ratiba yako vizuri. Unajua kwamba je, mimi nitakuwa na posti muda fulani au nitakuwa na husika kwenye kufundisha hichi kitu kwa muda fulani. Hii inakusaidia nini? Unapopanga muda, ina maana unajua hadhira yako au watu wanaokuzunguka wataweza kupasivu vipi, wataweza kuseti vipi muda, lakini pia watawezaje kukufuatilia ili wapate matokeo. Lakini mwisho kabisa, hakikisha unafanya jambo. Watu wengi duniani kwa nini hawapati matokeo? Ni kwa sababu wanapanga alafu wanaishia njiani. Wanapanga hawaanzi kuchukua hatua. Wanapanga lakini hawako tayari kuanza kuweka ile mipango katika matendo. Leo ni kuombee kwa Mungu akupe neema ya kuanza kuwa ni mtu ambaye utasaidia mamilioni ya watu wamjue Kristo. Kumbuka namna yoyote utakavyohusika kutangaza Injili, hata kama ni kwa kiwango kidogo sana, basi jua Mungu atakubariki na kufanya nyota hapa duniani. Kumbuka, hujazaliwa kuwa mfuasi, hujazaliwa kutomtumikia Mungu, hujazaliwa kusubiri kulishwa, bali pia umezaliwa kuwa ni chanzo cha watu wengi kupata baraka, kuchota baraka na kuwa watu wakuu duniani. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ningependa usiache kufuatilia madhabahu haya, usiache kulike, kushare, kucomment, usiache kuendelea kufuatilia mafundisho ya Biblia, lakini pia usiache kututafuta ili maisha yako yawe ya thamani. Tuna vitabu na tuna ushauri pia. We love you so much. God bless you in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.